Tumekuja kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi wa jengo la OPD pamoja na vyoo na kichomea taka, ambapo kazi za mwanzoni za kumtafuta fundi kwa kutumia mfumo wa NeST zimeshakamilika na fundi tayari tumeshampata, na mpaka sasa ili eneo letu ambalo tunaenda kujenga hii miundombinu ni tumeshalipata, lina hati na lina ukubwa wa eka 7.5.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kituo hiki cha Mundarara kitaenda kunufaisha takriban wakazi wa kata ya Mundarara 13,000 na ni moja ya kata katika mkakati ambayo kwamba ina wakazi wengi na shughuli za kijamii zinaendelea na pamoja za uzalishaji. Tuna madini ambayo uchimbaji wa madini unaendelea hapa, na lengo hasa la mradi huu ni kwenda kupunguza adha ya wakazi wa Mundarara ambao walikuwa wanaipata pindi wanapopata changamoto kupata huduma kwenda, ambao kituo hiki kilikuwa na, tulianza na zahanati ambayo zahanati ilikuwa inatoa haiwezi kutosheleza kutoa huduma za kituo cha afya. Kwa wananchi walikuwa wakipata changamoto kwenda hospitali ya wilaya almost kilomita 35. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinatokea njiani. Lakini kufuatia ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Omar Mchengerwa alipotembelea mnamo mwaka 2024 mwezi wa 9, alitoa ahadi, wananchi waliomba ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alitoa ahadi kuwaletea fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo hiki. Na mpaka sasa tumeshapokea milioni 250 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya Mundarara.
Wa Mundarara. Mimi kwanza kipekee ni mama mkubwa na miaka 72, na kuanzia nilipoishi katika wilaya ya Longido Mundarara nimekaa miaka 15, lakini tulikuwa katika hali ya mateso kwa sababu kama wakina mama sisi tumeumia. Wakati wa kujifungua tunaenda mbali Longido au tunapelekwa Mount Meru. Ikifika saa ambayo tunaumwa sana, hata ile kusema tunatafuta hospitali ili tupimo damu kwa kutafuta maradhi yaliyomo katika miili yetu, hatupati msaada wote. Msaada labda tuende Longido au tuende Mount Meru. Kwa hiyo tumeumia sana, lakini leo hii kwa tarehe ya leo tuliona maendeleo mazuri ambayo umetuletea Mama Samia. Tunashukuru serikali yako yote.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameweza kuleta fedha nyingi katika wilaya hii ya Longido, lakini kata hii ya Mundarara. Leo tumesimama hapa, tumeletewa fedha milioni 250 kujenga kituo cha afya, lakini tunaanza na majengo mawili. Jengo ambalo wagonjwa wa nje litakamilika hapa, lakini kichomea taka hapa, vyoo pia vya watu watakao kuwepo kwenye huduma hapa katika kituo cha afya hichi. Lakini si hivyo tu, katika miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa kwetu Longido tuna vituo vya afya 7, na wakati yeye anaingia madarakani vituo vya afya vilivyokuwa vinafanya kazi ni vitatu na kimoja kilikuwa kinasuasua. Leo hii kuanzia mwaka 2021 mpaka leo 2025 tunavyo vituo vya afya 7, manake vinne vipya tunakwenda kukiongeza kingine hichi cha milioni 250. Tunaona namna ambavyo fedha zimeletwa na Mheshimiwa Rais, lakini bado fedha hizo zimekwenda kujenga miundombinu mbalimbali kwenye eneo hili.